Baada ya kutoka polisi, Niffer afungua foundation yake. Mfanyabiashara maarufu kupitia mtandao ni Jennifer Jovin Bilikwija maarufu kama Niffer ametangaza kufungua taasisi yake kwa ajili ya kusaidia jamii kwa njia rasmi ambazo zitatambuliwa na mamlaka za nchi aliyoipa jina la Niffer Family Foundation. Hii inakuja muda mchache baada ya kuandika barua ya kuomba radhi kwa Watanzania wote kwa kitendo cha kuchangisha michango ya maafa bila ya kuwa na kibali kufuatia kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo ambapo alishikiliwa na jeshi la polisi. Kupitia mtandao wa Instagram kwenye ukurasa wake Niffer ameandika "Of the people, by the people, for the people." Hii hapa ni definition ya democracy kwa maana ya kwamba ye mwenyewe anajiona kama demokrasia. "I believe God had a meaning with everything that happened." Then akaandika "Now it's time to do it official, smart and in a bigger way." Anasema kwamba anaamini Mwenyezi Mungu alikuwa anamaanisha kitu kwa ajili ya hicho kilichotokea. Sasa hivi ndo muda wa kufanya rasmi kabisa kwa usahihi na kwa uwezo mkubwa zaidi. Anakwambia "I am seeing a very bright future for this foundation and for sure we will leave a legacy in our country from its history and the things it will do for the community." Tunafanya tukiwa na baraka za viongozi, taifa na Mungu kwa ujumla, ni yetu sote. Nachagua kusimama na jamii, nachagua kuipa jamii yangu furaha na kusimama na watu wanaotuhitaji katika jamii kwa kufuata taratibu na sheria zote za nchi. Together we stand. Hii ni message au ujumbe ambao umeuandika Niffer kupitia mtandao wake wa Instagram muda mchache mara baada ya kutoka polisi, mara baada pia ya kuomba msamaha kupitia ujumbe wa maandishi au barua ambao ameiandika pale polisi. Katika posti hii inaonyesha logo official kabisa ya Niffer Family Foundation ambayo pia inasomeka kwamba Niffer Family Foundation, anakuambia Homsin here. Hivi ndivyo ambavyo Niffer ameposti ujumbe huu, lakini ukija kwenye upande wa comments watu wameandika jumbe mbalimbali au comments mbalimbali kufuatia taarifa hii ya Niffer ya kufungua foundation yake. Naiona comment ya Juma Lokole ameandika tupo pamoja mdogo wangu. Mwingine ameandika huyu ndo Niffer tunayemjua. Sasa ni mbele kwa mbele, hakuna cha bumps wala bumper, ni safari. Let's go. Mwingine ameandika naomba niitieni makontawa wa mji alo. Kama utakumbuka siku mbili tatu hizi katika kashikashi za Niffer na serikali, lakini pia jeshi la polisi, kuna mwanadada ambaye alitrend pia kwenye mitandao ya kijamii akisema yeye ndo kontawa wa mji. Kwa hiyo alionekana pia kufurahishwa na kile ambacho Niffer anakipitia. Mdau mmoja hapa amecomment kwa kuandika makontawa wa mji waje hapa waone hivi ambavyo Niffer anazidi kuendelea. Mwingine ameandika nasikia kuna mtu anasonya sana huko, ajifungue tu na uso wake mpana kama chapati ya maji. Niffer Family Foundation. Mwingine ameandika hivyo. Nini maoni yako pia kufuatia uamuzi huu wa Niffer mara baada ya kukiuka taratibu za kisheria, lakini pia kushikiliwa na jeshi la polisi? Amejifunza na tayari amerasmisha Niffer Family Foundation kuwa kama pia ni taasisi ambayo inajihusisha na mambo mbalimbali ya kijamii hususan katika kutoa furaha, tabasamu pamoja na kuwajali wale wote wenye uhitaji. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hizi ni updates ambazo zinakujia kupitia VOT Media. Bye bye.